Asanteni sana, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, opposition leader Kenya and abroad. Na nataka kuambia Mvurya, huyu CS wa sports katika nchi yetu ya Kenya na serikali yetu ya Kenya, ya kwamba sisi wa Kenya hatutakaa chini, tunakuja tunadharauliwa, na sisi wa Kenya ndio promoters, sisi wa Kenya ndio tuko very talented, sisi wa Kenya ndio tuko wasomi. Then unapata wakumbafu wengine kutoka Tanzania wana board kutoka huko hadi huku, then wanakuja kutupatia madharau kwa nchi yetu ya Kenya. Hatutakubali. Mi nataka kuambia serikali yetu ya Kenya, kama huwezi promote talents zenye ziko nyumbani hapa kwetu, then hatutakubali mtu yeyote atoke huko kwao then akuje kuleta ujinga zao za Tanzania hapa Kenya. Hatutakubali. Eti sasa wanatuletea mtu kama Zuchu eti a perform. Anajua nini kuhusu mpira? Anajua nini kuhusu mpira? Hapa hakuna mambo ya eti ona anateta, hizo hakuna hapa. Eh? Ati power power naisi wa power. Hizo ni vitu za kumbafu, vitu za utakataka. Sisi tunataka wasanii wetu ndio wapewe chance waimbe. Sasa wanatuletea huyu Zuchu anakula pesa yetu ya bure. Tuko na wasanii. Ona mtu kama Bien, sasa ni international. Bien ni international msanii artist. Mwenye akiimba akifanya collab na mtu yote, huyo mtu wimbo zake zisasikizwa hadi abroad. Then wanatuletea kumbafu hapa, wamebeba matako nusu nusu, wanatoka Tanzania wanakuja kutudharau hapa Kenya. Nataka kuambia Mvurya, next time tutafunga JKIA. Hakuna Mtanzania atakuwa anaingia hapa. Tutafunga na tusimame gate. Wanasemanga kitu yenye tunajua best ni kuandamana. Tutaandamana hadi tuhakikishe Watanzania wameheshimu wa Kenya na kuna Mtanzania ataingia nchi yetu ya Kenya na ana perform. Hakuna. Na ninataka kuambia maripota wetu, nataka kuambia wanamedia wetu ya kwamba nyinyi ndio mnapatianga hao watu first priority. Nyinyi ndio mnapatianga hao watu waonekane watu wakubwa, waonekane ati hao wameweza sana. Wakati unaenda kumwaliki pale JKIA na makamera, nyinyi mnauliza swali za kumbafu kumbafu. Hizo vitu mnafaa sahi kukoma. Mu promote wasanii wetu wa Kenya venye mna promote wa Tanzania wakumbafu wao. Hakuna, mimi siwezi kubali. Zura hawezi toka Tanzania kuja hapa. Zuchu, sikia jina yake. Hawezi toka Tanzania kuja hapa. Aanze ana perform nini? Eh? Sisi hata kama Morocco ilienda na cup, lakini sisi tunajua kwa CHAN tulichapa Morocco. Hata kama walienda na cup, sasa tunashare cup. Hiyo cup ni yetu wawili, ni ya Morocco na sisi wa Kenya. Nyinyi mnajua nini? Watanzania tumewazidi kila kitu, tumewazidi kimasomo, tumewazidi kipesa, tumewazidi kiakili, tumewazidi kiure. Wasichana wetu ni warembo, eh? Wasichana wetu ni warembo sana. Then ndio unakupata kumbafu mwingine alienda kubina juzi juzi hapa, anasema ya kwamba wasichana wetu wajui kuoza pusi. My friend, usiwahi leta matako yako yenye inakaa pumps ya baiskeli yenye imetoboka, unakuja unaanza kuongelea wasichana wetu vibaya na matako inakaa baluni imetoboka. Mimi hizi hao wasichana kama hao hatutaki kwa nchi yetu ya Kenya. Hatutaki. Obinna, next time wewe ndio tutakuvamia wewe. Hakuna venye unaweza leta wasichana wenye wako confused, wenye wametoka Tanzania, mwenye hawezi hata andika "will come tomorrow, text me tomorrow", anakuja hapa na dharau wasichana wetu. Eti mimi wasichana wa Kenya hawajui kuoga. Kumbafu wewe, wewe unajua kuoga? Si ukuje waoshe. Kuja waoshe ndio wakae wasafi, unasema wajui kuoga. Wasichana wetu are the most beautiful people, clever, shining in Africa. The only people who are beautiful is our lady from Kenya. The only people who are educated, the only people who carries the day with diplomas, PhD, are our lady from Kenya. Then you are getting a confused woman, a confused balderdash, a confused arrogant is coming from Tanzania, dissing our ladies, talking howly, Talking things that are not understandable, that our ladies does not know how to bath. My friend, you koma sana. Koma. Na matiti inakaa socks imewekwa mchanga ya kujenga. Hakuna kitu anajua ule msichana, anakaa mshosho. Alikuja kutafuta sponsor wa Kenya na amekosa. Sasa venye alikosa akaona uchungu, akaanza kuongea kwa wasichana wetu. Rudi kwenyu. Hapa kwetu sisi tuna deal na wasichana. Bana wewe, wasichana wetu kwanza kutoka Ukambani. Wasichana wana shine. Msichana mrembo, msichana brown. Then nini mnatuambia nini na dera? Mnashinda dera, mnashinda na dera from morning to evening. Then mnaenda na choo, matako pia iko wazi. Then mnachukua maji mnachapa na matako pa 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 pa. Then mnakuja mnaanza kudharau wasichana wetu. My friend, wasichana wetu mwezi dharau. Sisi ndio tunajua utamu yenye tunapata kwa wasichana wetu. Then mimi siwezi kubali kumbavu kutoka Tanzania anakuja anaongelea wasichana wetu. Wakina Zuchu hao wote ni matakataka. Huyu mwenye alitoka Kobina sijui anaitwa aje, Afina sijui, matakataka wote. Wakae kwenu, mkue locked kwenu. Hakuna kitu Tanzania inaweza tuzidi na hakuna kitu Tanzania anaweza niambia. Hakuna. Wako very incompetent people. Empty minded. Eh? Hakuna kitu wanajua. So sisi tunataka kuambia promoters wetu wa Kenya, sisi tuko hapa na wasanii, na nini ndio mnafanya Watanzania wasanii wanadharau wasanii wetu. Nyinyi ndio mnapea hao Watanzania ma first priority. Wanakuja na perform, wanabeba pesa yetu na magunia, then hizo pesa yetu ndio wanaenda wanapaka nayo mafuta, wana bleach nayo. So then wakikuja hapo wanakaa weupe, kumbe wame bleach. Wana masia. Wana nini? Eh? Unajua mimi vitu zingine mimi nashangaa na wasichana. Msichana anaweza kaa tu, akae tu na kitu anafikiria ni kutusi wasichana wetu. My friend, nataka kukwambia kuna siku unaweza pata Oria TB mana date msichana kutoka Tanzania. Wetu wametutosha na wetu wako asali, wetu wanakulika, wetu ni wasomi, ma beautiful, wetu ni wa kufuata madili. So msiwahi kuja Kenya mwanze kudharau wasichana wetu wa Kenya. Watu wamesomea mambo za technical. Account zenu zote zina, tukiamua leo ya kwamba hakuna msanii kutoka Tanzania anakuwa na account, tunaamua. Tunaanza na Godfather wenu Diamond, account yake tunaenda nayo. Samia Suluhu account yake ya State House tunaenda nayo. Kila mtu akina Rayvanny, Harmonize tunaenda na account yenu yote tukiamua. Ndio madharau iko, ndio mkome kudharau wa Kenya. Mwezi dharau wa Kenya. Wakenya wako na high capacity ya thinking. Thinking yetu iko juu sana. So mwezi tu underrate. Underration zenu msitulete, pelekeni Uganda. Pelekeni Uganda. Lakini sio Kenya. Kenya lazima muheshimu wasanii wetu kutoka Kenya, wakina Steve Simple Boy, wakina Kove, wakina Bien, wakina Otile Brown, Willy Paul. Hao ni wasanii wetu wenye tunatambua katika nchi yetu ya Kenya. So msitulete matako yenu yenye inakaa Blue Band. Mnakuja hapa mnadharau wasichana wetu. Hiyo mkome na mkome, na sitawahi rudia tena, mkome.